Alivyotangulia Imam, nimepotea takriban siku 26 katika mwezi uliopita, mwezi wa Disemba, na hakuna kilichonifanya nipotee isipokuwa ni rihla za kidawa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, ameambiwa wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ewe Muhammad, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Na sisi tumeshika njia hiyo hiyo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya da'wa, ulinganizi na ukumbusho pia, kwa sababu katika Suratul Ahzab mtume wetu ameitwa dai. Hakuna aya ndani ya Quran iliyowahi kumwita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Sheikh. Msininukuu vibaya, narudia tena. Hakuna aya ndani ya Quran iliyowahi kumwita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa jina la Sheikh. Ingawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Sheikh lughatan wa istilaha, tena ni shekhe namba moja ulimwenguni, lakini wasifu uliotumika katika kumwita katika Suratul Ahzab kaitwa dai. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ewe Nabii Muhammad, hakika ya sisi tumekutuma wewe upate kuwa shahidi na mwenye kutoa habari njema na mwenye kuwapa onyo pia. Kisha wadaiyan ila Allah, na Muhammad tumekutuma wewe upate kuwa ni dai, mlinganiaji wa viumbe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na umma wa Kiislamu umepata kuwa ni umma bora kwa sababu ya da'wa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, nyinyi Waislamu mmekuwa umma bora iliyotoholewa, iliyotolewa, iliyochaguliwa na kuwekwa juu ya nyumati zote. Kwa kazi gani sisi tumekuwa ni wabora kuliko ummati, kuliko nyumati zote? Ta'muruna bil ma'ruf, nyinyi Waislamu na desturi ya kuamrisha mema, watanhauna anil munkar, na mna desturi ya kukataza maovu, watu'minuna billah, na nyinyi Waislamu mnamwamini Allah jalla fi ulah. Rihla yetu kama nilivyotangulia kusema ilikuwa takriban siku 26 katika nchi ya Kenya. Na nchi ya Kenya Allah ameturuzuku kuitembelea takriban nusu yake yote, kama ambavyo Allah na si kwa ujanja wetu ameturuzuku kutembea mikoa yote ya Tanzania kidawa, kasoro mkoa wa Ruvuma tu. Na nchi ya Kenya ina kaunti 47, ina kaunti 47. Sisi Allah ametujalia takriban kaunti 19 au 20 tayari tumekwisha zitembelea. Rihla yetu ilianza tarehe 6 mwezi wa 12. Tukarudi hapa kwa safari ya dharura tarehe 15 au 16. Baada ya siku 9 au 10 tulirudi kwa ajili ya kushiriki ndoa ya binti wa mwenyekiti wetu Sheikh Isa Al-Mazrui. Baada ya hapo tukachomoka, na rihla yetu ilianza katika kaunti inayoitwa Nakuru, na kule kulikuwa na conference, kongamano kubwa kabisa la kidawa la East Africa. Baada ya hapo Allah akatujalia tukatoka hapo tukaelekea katika kaunti moja inaitwa Isiolo. Na hapo Isiolo kulikuwa na kongamano kubwa sana ya kidawa.
Na mgeni rasmi alialikwa waziri wa fedha anaitwa Adam Duale. Baada ya hapo Allah akatujalia tukatoka tukaelekea eneo linaloitwa Marsabit. Baada ya Marsabit tukaelekea eneo linaloitwa Moyale. Na Waislamu wa Kenya wanapenda sana da'wa na wanapenda sana maduati. Mapokezi tuliyokuwa tukipokelewa yalikuwa ni ya kifalme, kiasi ambacho namna tunavyopewa heshima na kupokelewa kwa mapokezi makubwa, tunakaa tunatafakari na kujitathmini kwamba tunastahiki hili, hatustahiki. Na jawabu ni kwamba hatustahiki hata kidogo. Tunasema kama alivyosema Nabii Suleiman alayhi salam, hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila za Mola wangu mlezi, liyabluwani. Mola wangu mlezi anafanya yote hayo, ananifanyia yote hayo ili apate kunipima, ili apate kunijaribu. Aashkuru am akfur, je, nitashukuru au nitakufuru? Na alhamdulillah, katika eneo la Moyale nadhani mshapata kuona hata baadhi za clip, watu wake kila tunapokwenda tunapokelewa kilomita 20 au 30 kabla ya mji husika, na mapokezi yake sasa na kusindikizwa kwa kweli ilikuwa ni vilio. Kilomita zaidi ya 20 wanatusindikiza, kiasi ambacho polisi waliingilia kwa sababu ya barabara na wingi wa magari. Wakati wa kurudi niliguswa na kina mama waliochukua bodaboda. Wamechukua bodaboda, mama mmoja ndio alikuwa mbele yetu. Nilikuwa namuomba Allah kila wakati amsalimishe asije kudondoka, maana amemshika mtoto mchanga kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia anarekodi msafara unavyokwenda. Tulipofika pahala tunaagana nao watu wa Moyale, ndani yake pana makabila mbalimbali. Kuna ndugu zetu wa Borana, kuna ndugu zetu wa Oromo, kuna ndugu zetu wa Gabra. Ni makabila mbalimbali ambayo kwa haraka haraka ukiyatazama wewe Mtanzania wote utawaita Wasomali, kumbe wanafanana hatari, na kila mmoja ana lugha yake na ana culture zake. Wakati tunafika pahala tunaagana nao, nikaomba kukutana na yule mama na mabaadhi ya akina mama waliokuwa wanapanda bodaboda. Walipohojiwa, mmoja anasema shekhe ametoka mbali sana. Ndugu zangu, safari yetu nenda rudi kutoka Dar es Salaam mpaka huko tumetembea kilomita 4000 na tulikwenda kwa gari, kwa taarifa yenu. Wakati wa kurudi nilishindwa kwa sababu niliteguka mguu na unaniuma mpaka sasa, na nikikaa kwenye gari unazidi kuvimba, ilibidi nirudi kwa ndege, mimi na mmoja ya wenzangu, wenzangu wakarudi na gari. Kwa kweli ilikuwa ni mchaka mchaka, na sijawahi toka dawa siku 26, zaidi ya wiki tatu. Asubuhi unapiga mada na jioni unapiga mada, wakati mwingine unapiga asubuhi, unapiga mchana, unapiga na jioni. Zote hizi ni taufiki za Allah, kwa sababu huwezi kutoa mada hapa msikiti wa pili ukarudia ile ile, tuonekana umefilisika. Qur'ani haijafilisika, hadithi ziko chungu mzima hazijafilisika. Na waaga wenzangu Waislamu, raha ya Uislamu huo. Nikasema naomba nionane na hawa wana kina mama. Huyo mmoja ameshika mtoto, naanza kumuuliza baba yake yuko wapi, anaanza kuangusha kilio. Wanaume wabaya sana nyinyi, nyinyi wanaume nyinyi, wallahi ni wabaya sana, hamjui kudumu na mwanamke. Tena kuna jambo linaniumiza roho mimi kama mwanaume wa Kiislamu, anamsilimisha binti ambaye si Muislamu, anampepeta na kumuingiza kwenye 18 zake. Binti anakubali kukaa na dini yake, anatengwa na wazazi wake, anakaa naye miaka miwili mitatu, anamzalisha, anamtelekeza. Baadhi wanarudi katika dini zao za awali, madhambi yote mtayabeba nyinyi. Analia bwana, unalia nini? Yuko wapi? Kumtaja tu baba yake yuko wapi? Nairobi. Anafanya nini? Anafanya kazi. Kaanza kulia. Jawabu tulilolipata ni bila shaka huyu kaguswa, mwanaume kashampiga chini kama kawaida yenu, aka wazee wa kupiga chini.
Kashapigwa chini huyu. Na mwingine anaulizwa anasema, shekhe ametoka mbali sana, kwa nini tusimsindikize? Sijawahi kupokelewa msafara pahala popote, wanawake na wanaume, tena wanawake wanapanda bodaboda, isipokuwa huko Moyale. Tulipotoka Moyale, ndugu zangu, nihitimishe, tumeingia Ethiopia. Upande wa Ethiopia ambao tumeingia, niko njiani na shauriana na mashekhe, tutaongea lugha gani? Lugha yao inaitwa sijui Kihamra, sijui Kihamra, sijui Kihabesh, ardhi ya Najashi. Wakasema kule kuna mashekhe wanajua Kiarabu, fronti Kiarabu watatafsiria kikwao. Nafika msikitini, imamu anaambia bwana, nusu wanajua Kiswahili, nusu wanajua Kiarabu. Nikaanza kuwauliza wangapi wanajua Kiarabu? Nusu ya msikiti. Wangapi wanajua Kiswahili? Nusu ya msikiti. Tufanyeje? Tuchanganyie lugha. Tukachanganya lugha. Tumetia nia mwaka huu 2026 biidhni Rahman alladhi allama alquran, tutarudi tena Ethiopia. Sasa kule Addis Ababa, maeneo ambayo mfalme Najashi alikuwepo, maeneo ambayo masahaba 80 waliagizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waende wakajifiche wapate amani na usalama, kwa sababu Makka walikuwa wananyanyaswa na kuteswa na kuuawa. Mpaka binti wa Mtume Muhammad Ruqayya amekanyaga Afrika, Ethiopia. Mpaka mjukuu wa kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah, mtoto wa Ruqayya, alizaliwa ndani ya Ethiopia na akafia Ethiopia akiwa mchanga na akazikwa, na baadhi ya makaburi ya masahaba yapo. Tumekubaliana na watu wa Ethiopia, rais wa haia ya maulama, baraza kuu la maulama, kwamba turudi atupeleke katika maeneo yote ya kihistoria. Ombi langu kwenu Waislamu, tuombeane dua Allah atukubali na atutakabalie kazi yake hii, atupambe kwa ikhlas na siha na afya njema, atuepushe na ria na sum'a na kubweteka, kujiona kwamba wewe ndio wewe wakati sisi hatuna chochote na hatuna lolote. Kwa kumalizia Waislamu, Alimamu Shafi anasema safir fa fil asfari khamsu fawaidi, safiri kwani safari ina faida kuu tano. Faida ya kwanza, tafriju hammin, utapata kuondoa stress. Faida ya pili, waktisabu maishatin, utajifunza mbinu mbalimbali ya kutafuta maisha. Faida ya tatu, wa ilmun, utapata elimu na ujuzi. Faida ya nne, wa ahdabun, utakuwa una discipline, utakuwa una nidhamu na adabu, kwa sababu umechanganyika na culture mbalimbali. Faida ya tano, wa suhbatu majidi, utajipatia marafiki waliowema. Katika faida tulizopata nchi ya Ethiopia, tarehe zake, mwezi wake, mwaka wake tofauti na dunia nzima. Sasa hivi nyinyi kwenu mwaka gani? Hii ya kizungu, hii ya kizungu. Tusijadili imo haimo, halali haram, tusijadili. Lakini tutake tusitake, hii ndio tunaitumia katika dunia sasa, si ndio? Mshahara wako unatoka kwa tarehe hii ya kidunia, si ndio? Mwaka gani sasa hivi? 2026. Mwaka jana hiyo Disemba ambapo tulikuwa Ethiopia sisi ilikuwa ni mwaka gani? 2020. Unajua Ethiopia ni mwaka gani kwao? 2018. Tukauliza kwa nini? Anasema sisi hatujatawaliwa. Wao hawajatawaliwa. Sisi tuliotawaliwa sasa. Hizo ndo tarehe zetu. Tena tunaambiwa kuna mwezi mdogo kwelikweli una siku 28. Hebu nitajie ni mwezi gani? Wangapi? Wa pili eh? Kisha wakatuambia kuna mwezi mwingine una masiku 29. Wanatuambia kuna mwezi kwao una siku 28, ni mwezi wa Februari, au sio? Mwezi wa pili. Na kuna mwezi una siku 29, mwezi gani? Februari huo, hiyo hiyo. Inategemea na mwaka eh? Haya, kuna mwezi una siku 30, mwezi gani? Mtaenda kufanya research. Kuna mwezi una siku 31, si ndio? Lakini mwalimu wetu, mtume wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwezi ni tarehe 2 tu, ama siku 29 au 30. Hakuna cha siku 28 wala siku 31. Sisi tumetawaliwa kiasi ambacho simu yangu hii hapa nimeseti masaa siku kumi na ngapi wanaita. Wengi wetu hapa, Sheikh, toa simu yako, nawe toa simu yako. Kwako inasoma ngapi? 13. Saa 13. Kuna saa 13 duniani. Wewe kwako 13. Yupi ambaye aliye seti masaa 12? Sasa hivi si saa 7. Saa 7 kwenye simu zetu na ile pale. Mwenyekiti wetu yupo kwanza leo hapo? Yuko wapi? Mwenyekiti sijakujua hapo, umenivalia kibrazameni leo. Mashaallah. Mwenyekiti wetu saa yako anasema saa 1. Sasa nakuulizeni, huu si uongo? Saa ngapi sasa hivi? Saa 7. Ilipaswa iwe ngapi? Sasa hivi wewe niulize namba yako, share namba yako. Nitakwambia 07, utaandika 01. Utaandika 01. Mbona kwenye saa moja unaita ngapi? Kwa nini? Mimi nawapenda sana Wazanzibari. Wazanzibari mpaka school hawaandiki S S alafu S C H O O L, si ndio hivyo? Wao wanaandika nini? Skuli S K U L I. Sio Afrika. Ninawakubali sana. Sisi leo ukiambiwa andika education unaandikaje? Education. Na huko Waarabu ndio wamedata. Mwarabu ukimwambia sasa hivi ni saa 7 anajua ni saa 1 asubuhi. Lazima umwambie saa wahda, yani saa 1. Sasa inaingia akilini moja kuitwa saba na saba kuitwa moja, lakini mshakubali, mshatekwa kiakili. Tutawaweza wazungu wa Ethiopia baya, mimi na appreciate wao, wamesema sisi mwaka huu kwetu 2018 mwezi wa 4, nyinyi mnasema Disemba 2025. Kwa hivyo tuliojifunza, hakika tunashukuru sana, na kama tulivyosema, tuombeane dua jamani, tuombeane dua. Sisi tunakuwakilisheni nyinyi. Tunapotoka sisi moja moja kwenda kutoa dawa, nyinyi Allah anawabebea dhima, tunawabebea sisi. Sababu Allah akasema waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, na lipatikane umma, kundi la watu miongoni mwenu wapatikane watakaowaita watu katika kheri, wayamuruna bil ma'ruf, na watakaoamrisha watu katika mema, wayanhauna 'anil munkar, na watakaowakataza watu kutokana na maovu. Kwa hiyo wakipatikana mimi Sheikh Hamza na mashekhe mbalimbali wakatoka vijijini, mikoani, nchi mbalimbali kutoa dawa, maana yake hawa wanakuwakilisheni nyote. Sasa mnapaswa kuombea dua, mpaswi? Mnapaswa kuwa support kwa namna yoyote, ampaswi? Kwa sababu na sisi tukiamua kuboteka, hatuendi kokota, tufanye dawa hii inakula kwetu sote. Baada ya kusema hayo, Ijumaa ijayo inshallah, akiwa amenijalia kupata nguvu na machovu yameondoka, tutakuwa pamoja kwenye mimbar na kukumbushana mengi na
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.